Naitwa Octaviana Kagaruki, ni mkazi wa Banda Mbili. Mvua imeanza saa 7 za usiku. Mimi nilikuwa nimelala, nilivyoshtuka usingizini nikakutana na maji yameshajaa ndani, nikajaribu kuziba kwenye mlango lakini ikashindikana kuyaziba yale maji. Nikaanza kuwaita majirani zangu, jamani, maji yanaingia ndani, hebu tusaidiane, tufanyeje ili tuweze kuokoa watoto tulionao huku ndani. Basi nilipofanya hivyo, makochi yenyewe maji yakawa yanazidi kwa kasi, makochi yakawa yanasombwa na maji ndani. Nikachukua vile vitu vya msingi nikavipandisha juu, lakini vitu vingine vimeharibika kutokana na maji. Tunaomba serikali ituimarishie miundombinu kwa sababu imekuwa sio mara moja kuingiliwa na maji ndani kutokana na miundombinu ni mibaya. Mtaro tunaotegemea karibia watu wote kwenye huu mtaa ni mmoja, na ukizidiwa ndio hivi tunaingiliwa na maji ndani.
Tumeteseka, mvua imekuwa nyingi mpaka tumefikia mahali hata pa kulala hatuna, wala hata pa kufanya nini hakuna. Mpaka sasa hivi unaona hali halisi hii inayoendelea, kila mmoja anatafuta namna jinsi atakavyojikwamua. Viti vimeharibika, chakula kimeharibika, magodoro, maji nyingi zikitoka maeneo ya mjini, zingine zinaelekea huku, mitaro ingine inaziba, alafu mingine kila mmoja anapeleka anavyofahamu.
Katika nyumba yako.
Kwa hiyo nadhani kwamba hili nao pia liangaliwe katika mitaro na sehemu nyingi ambazo zina madhara kidogo.
Tungeliomba serikali iweze kutusaidia hasa kupanua mitaro ili maji yaweze kupata njia ya kupita.
Yaani leo tarehe 30 mwezi wa 4 2019, kuanzia saa 6 saa 7 usiku majira ya hapo, mvua kubwa imenyesha kwenye jiji letu la Arusha. Kuanzia saa 9 tulianza kupokea simu mbalimbali kutoka kwenye baadhi ya mitaa yetu na kata za jiji la Arusha, hasa maeneo kama ya Sombetini, kule Ngusero, Osunyai, mwisho wa lami, maeneo ya Muriet na maeneo mengine ya jiji, mita 200 kwa upande wa Kaloleni, Sekei, maeneo ya Moshono na maeneo mengine. Na ninavyozungumza hivi, kwa asubuhi ilibidi tuitishe kamati ya dharura ya usalama ya wilaya ili tuweze kujadiliana, tuone namna gani tunaweza tukafanya intervention kuhakikisha kwamba madhara yale yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha kuanzia saa 7 mpaka asubuhi hii, ili tuweze kujua madhara gani ambayo mvua hii imeleta kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo ni kweli kuna baadhi ya maeneo nyumba zimeingiliwa na maji, wananchi wamepata shida, baadhi ya maeneo kuta zimeanguka, kuna maeneo mengine tumepata baadhi ya viwanda kuta zimeanguka na baadhi ya nyumba za wananchi kwenye maeneo mbalimbali kwenye jiji letu. Kwa hiyo tumeweza kutembelea kuanzia saa 4 asubuhi. Baada ya kumaliza kikao tumetembelea maeneo mbalimbali, tumeweza kuona kwa kweli madhara yapo kwenye baadhi ya maeneo. Na madhara mengine ambayo yametokana na mvua hizi, ni kweli baadhi ya mashule tumetembelea, tumeweza kuona madarasa mengi ya maji, madawati, na ninavyozungumza hivi tumetoka site. Sasa baada ya kutoka site tumeweza kukubaliana kama kikao kwamba tuhakikishe kwamba sasa wataalamu wetu wakatusaidie, moja, kwenda kuzibua mitaro yote ambayo inapitisha maji, mikondo ya asili yote ikaangaliwe upya. Kuna baadhi ya watu wameweza kuziba mikondo ya asili, tumeshatoa maelekezo kwamba baadhi ya watu wavunje kuta zao, lakini kwenye mitaa kule tumetoa maelekezo kwa watendaji wa kata na wa mitaa na maafisa tarafa, kila mitaa wahakikishe kwamba kuna baadhi ya mitaro ile ya asili kama imezibwa, watu waachie njia ili kuhakikisha maji sasa yaingie kwenye nyumba zao na weze kuathiri maisha yao ya kila siku. Na tumeelekeza pia TARURA, wakala wa barabara za mijini na vijijini, wahakikishe kwamba mitaro yao yote inatolewa udongo ambao umejaa kutokana na yale maji ambayo yalizagaa kwenye mji wote kuanzia usiku lakini mpaka asubuhi hii, kwamba wahakikishe watoe udongo wote, matope yote yatoke kwenye mitaro ili sasa yale maji yasiende kusambaa tena, kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na hatujui kuanzia sasa hivi tunavyozungumza mpaka baadaye mvua zitanyesha kwa kiasi gani. Na mvua hizi zimenyesha kwa zaidi ya masaa 6, masaa mpaka 8. Sasa madhara yake ndio haya ambayo tunayaona. Unachoweza kuwaambia wananchi wa jiji la Arusha kwenye mitaa yote, wahakikishe wale wote wanaokaa kwenye mikondo ya maji, wale wote wanaokaa kwenye maeneo yote yenye mikondo ya asili ya maji, Wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari zote ambazo ni muhimu, kwamba mvua zikianza kunyesha wachukue tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba waangalie maisha yao, waangalie kama maji ni mengi, waweze kuchukua tahadhari ya kuweza kujiokoa kwenye haya maeneo ambayo mikondo ya maji ambayo maji yatakuwa yamezagaa. Lakini sisi kama serikali tunasema ni kweli mvua za mwaka huu zimetokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumesubiri mvua kwa muda mrefu, tumeomba mvua kwa muda mrefu. Sasa mvua hizi zimekuja kwa aina yake, na wazee wa mji huu wanasema mvua kama hizi hazijanyesha kwa muda mrefu sana kwenye jiji letu. Kwa hiyo nachoomba mimi kwa wananchi wetu ni wakati wa kuchukua tahadhari, na tahadhari hizi ziko za aina nyingi sana, na kuna maeneo mengine yako kwenye mabonde, maeneo mengine yako kwenye mikondo ya maji, na maeneo mengine ambayo watu wameweza kujenga karibia na maji. Wachukue tahadhari zote, kuta zile zinaweza kaanguka. Na tunachosema kwa kule Mrombo, mifereji ile bado inaendelea kujengwa. Kwa hiyo niombe sana wananchi wetu waendelee kuvumilia wakati huu barabara inaendelea kujengwa. Tuhakikishe kwamba sasa tunawa accommodate au tunawapa wakandarasi wafanye kazi yao ya msingi. Kumekuwepo na maoni kwamba labda barabara kama zile zinasababisha mafuriko. Hapana. Jiji la Arusha toka jana mvua imenyesha kuanzia saa 7 usiku mpaka asubuhi. Maeneo mengi sana kwa kweli maji yameingia kwenye makazi ya watu, sio kwa sababu kuna ujenzi wa barabara, hapana. Na barabara ile ikiisha, mifereji itaisha, itajengwa vizuri. Wananchi wetu waendelee kuvumilia, lakini wakati huu tunaendelea kutafuta majawabu mbalimbali kuhakikisha kwamba sasa mitaro yote ile inapitisha maji. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu wako kwenye mikondo ya maji, tumeshatoa tahadhari, na niwahakikishie kwamba kwa kadri mvua zinavyoendelea kunyesha, na sasa hivi tumeelekeza kuna baadhi ya timu ziko mtaani ziweze kuidentify kwa kushirikiana na watendaji wa kata, wenye viti wa serikali za mitaa na mabalozi. Tukishazitambua zile, kwa yale maeneo ambayo kwa kweli kuna watu watakuwa wamejenga kwenye mikondo, kwa kweli hakuna namna nyingine zaidi ya kuwasaidia kuzibomoa yale maeneo, kama ni kuta, kama ni zile fensi zao, ili maji yafuate mkondo wake. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi, watu wa TANROADS, watu wa TARURA, kwa wakandarasi wetu wako mtaani kwa ajili ya kuweza kuidentify yale maeneo yote ambayo yameweza kuathirika kwa kusaidiana na maafisa tarafa na watendaji wa kata na wa mitaa na wenye viti kule kwenye mitaa yao na mabalozi. Lakini pia wenye maofisi, kwa mfano kama wenzetu wenye garage, wenzetu wanaojishughulisha na masuala ya uoshaji wa magari, zile car wash na kadhalika, tuhakikishe kwamba kwa kweli hatufanyi shughuli kwenye hiyo mikondo ya maji, kwa sababu madhara yanayopatikana au madhara yanayosababishwa na kuziba, kuzuia maji yasipite kwenye asili yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo kwenye mitaa yote ya jiji la Arusha kuhakikisha watendaji wote wa kata wote ambao wameziba mikondo ya maji kwa namna moja au nyingine kutokana na shughuli zao, aidha makazi au shughuli, kwa kweli wahakikishe wanaruhusu maji yote yapite ili wananchi wetu wasiendelee kupata madhara yanayotokana na baadhi yetu kuziba ile mikondo ya asili ya maji. Nisisitize sana wenye magereji, wenye car wash, wenye makazi, wenye waliojenga fensi kwenye mikondo ya asili ya maji, kwa kweli tunaelekeza sasa kwamba kabla hatujabomoa wahakikishe kwa kweli wanaachia maji ili yasiendelee kuingia kwenye makazi ya watu. Nashukuru sana vyombo vya dola, jeshi la polisi, kuanzia saa 8 saa 9 usiku mpaka ninavyozungumza hivi wako kule mtaani wakiendelea kuhakikisha kwamba wale waliokwama ndani wamezingirwa na maji wameweza kuokolewa ili wasiweze kupata madhara. Na nishukuru pia fire kwa sababu kazi waliofanya kwa kweli ni kubwa sana. Tutaendelea kuwasiliana, namba yangu iko wazi kwa matatizo yoyote. Kwa hiyo niwatoe hofu tu kwamba kwa kweli ni mvua hizi tu, mabadiliko ya tabia nchi, lakini tukichukua tahadhari tutaweza kupunguza madhara kwa kiasi kikubwa sana.